Na Zambia. Kwa hiyo tuna shares ambazo ni 50-50. Kwa hiyo kile unachofanya lazima wenzako wakubali, na ndio kitu ambacho sasa hivi serikali inajaribu kuangalia kurekebisha hiyo sheria, kwa sababu wakati fulani tunatofautiana, huyu anataka hiki, huyu pengine si kipaumbele. Kwa hiyo tuko kwenye mchakato na tuko kwenye hatua za mwisho kabisa kuona namna ya kubadilisha serikali, amini hiyo sheria, ili sisi Watanzania kama tunataka kuwekeza basi tuone kwamba tunaweza tukawekeza kwa kipande chetu na tukaendelea. As of now si rahisi sana kwa sababu ya sheria, na tulikubaliana kwamba mtendaji mkuu wa shirika la TAZARA ni lazima atokee upande wa Zambia kwa sababu ya mahitaji ya wakati huo. Sasa ni mambo ambayo kwa sasa tunadhani yanahitaji kufanyiwa marekebisho. Nikienda kwenye bandari, tumeboresha bandari ya Dar es Salaam, wote mnaona leo sasa hivi tunaweza tukashusha magari. Tumewekeza uwekezaji mkubwa sana. Tanga Port tumefanya uwekezaji mkubwa sana. Mtwara Port tumefanya uwekezaji mkubwa sana. Lakini tunapokwenda kwenye meli, leo tunavyoongea meli zote tunazifufua, lakini kanda ya ziwa tuna meli mbili ambazo ya wagon ferry ambayo itakuwa ya train, lakini kuna meli kubwa sana ambayo inajengwa iko almost 73% kukamilika, ambayo itakuwa ni meli kubwa ndani ya ziwa Victoria. Lakini Nyasa tunapeleka meli tatu ya abiria na ya mizigo, lakini pia tutakuwa na bandari, tutakuwa na meli nyingine kanda hii ya upwani ambayo tulikuwa hatuna, ambazo zote zinasimamiwa na MSCL. Hii meli itatusaidia sana, na malengo hasa ni kwenda Komoro ambao tumeona kuna biashara kubwa sana. Kwa hiyo ni uwekezaji mkubwa sana. Mtakubaliana nami, tunaona Kigongo Busisi kilomita 3.2 kilometers zinajengwa pale Mwanza. Tunaona hii Selander, tumeona Nyerere, tumeona Mkapa, tunaona Malagarasi. Hayo yote ni madaraja ambayo tunajenga katika kipindi hiki cha uhuru. Ndio maana nilisema kwa sekta ya ujenzi na uchukuzi ni ngumu kusema kwa muda mmoja, lakini tuna circuit ya magharibi ambayo barabara unaweza ukatoka Mtwara ukaenda Njombe, ukaenda Mbeya, ukaenda Sumbawanga, ukaenda Kigoma na ukazunguka kanda ya kaskazini katikati. Kote huko ni matunda haya ya uhuru ambayo yamepatikana. Sasa sekta ya ujenzi, nadhani moja ya mambo ambayo yanapimwa kama mtu unaweza ukafanya shughuli ni miundo mbinu yako. Na sisi kama alivyosema ni kwamba tunapakana nchi nyingi sana ambazo ni landlocked countries. Hatutafanya nazo kama miundombinu yetu itakuwa ni ya hovyo, hawatakuja. Lakini bado tuna wapinzani wetu Kenya, wako Mozambiki ambao wanatamani wangefanya kutake your advantage, lakini geographically sisi tuko well positioned. Ndio maana serikali inawekeza hela kubwa sana. Niwakumbushe, wakati tunapata uhuru sekta hii ilikuwa inatengewa bilioni 2.1. As we are talking today, mwaka huu budget ujenzi ina 1.5 trillion na uchukuzi ina 2.03 trillion ambazo ni fedha kwa ajili hii ya reli, ndege na hizi meli ambazo nimezisema. Na reli, na kwa upande wa barabara ni kuendelea kuhakikisha kwamba tunaifungua. Kwa hiyo sekta yangu inashughulika na kufungua miundombinu ya ardhini, miundombinu ya majini, lakini hali kadhalika na miundombinu ya angani, ikiwa ni kuhakikisha kwamba sasa Watanzania fanya biashara, lakini pia na mataifa mengine tunaweza tukafanya biashara kwa uhakika na tukiwa tuko comfortable. Ndio maana serikali imeona iwekeze fedha nyingi sana kwenye hii sekta, kwa sababu bila kufungua nchi hautafanya biashara, na hata ukizalisha sana, kama huwezi ukafikisha kwenye eneo la soko kwa njia